Jamii ikubali kutenda haki. Fanya vitu ambavyo ni vya kimungu kwenye maisha ya kwako. Kwenye jamii leo tukikubali kutenda haki, tukikubali kusimama katika haki, tukakubali kutenda haki kwenye maisha yetu, kila mmoja akatenda haki kwenye nafasi ambayo Mungu amempa kusimama, nataka nikwambie dunia itafaa kuwa mahali pazuri pa kuishi. Patafaa. Kama ni nchi ya Tanzania, tukitenda haki, Tanzania itakuwa mahali pazuri pa kuishi. Kama ni kanisani, tukitenda haki, patakuwa mahali pazuri panapofaa kuishi, kwa sababu haki ni uzima na haki ni amani. Na Biblia inasema haki na amani vimebusiana, kwa sababu hakuna amani pasipokuwa na haki. Unaweza ukasema familia yangu haina amani, lakini nenda kaangalie kwa nini familia haina amani. Kuna baadhi ya haki za msingi kwenye familia hauzitoi kama baba au kama mama. Ndio maana hakuna amani, kwa sababu haki na amani zimebusiana, nazo zinakaribiana. Nchi ambazo zinatenda haki zitaendelea kuwa na amani, lakini hapata kuwa na amani bila kutenda haki, na ni msingi sana tutende haki. Tuondoe udhalimu, macho ya udhalimu, maneno ya udhalimu, dhuluma, vipimo vya hadaa katika maisha yetu, na tutende haki.